Tunamshukuru Mungu sana, mtoto wetu Esther amepatikana. Mungu wetu ni mwema. Esther alikuwa Mbarizi, alikuwa anakaa kwa mama mmoja ni fundi cherehani. Kwa hiyo alipofika pale akawa badilisha mavazi, akawa anavaa hijabu zile za kuficha mpaka uso, za kubakiza macho tu. Kwa hiyo sasa na jina akawa amebadilisha, akawa haitwi tena Esther, anaitwa Erika. Anaitwa Erika. Kwa hiyo mpaka baada ya kusikia hizo taarifa, kuna mtoto wa mama yake mkubwa alikuwa anaongea na binti mmoja. Yule binti akamwambia, mbona huyo mtu mnayemsema huyo binti, mbona kama nimemuona sehemu fulani, yuko kwa mama mmoja hapo Mbarizi. Sasa yuko kwa mama mmoja ni fundi cherehani. Kwa hiyo na jina amebadilisha, haitwi Esther, anaitwa Erika, lakini ni yeye kabisa, ni yeye kabisa. Pamoja na kwamba anajifunika, tunashindwa kumtambua, lakini ni yeye. Sasa yule binti mtoto wa mama yake mkubwa akaondoka kwenda kumweleza mama yake mzazi. Mama yake ndio akawa, huyo mama mkubwa ndio akawa ameenda polisi kutoa taarifa polisi. Kwa hiyo leo asubuhi polisi wameondoka, wameenda kuizingira ile nyumba, kweli wamemkuta Esther yuko pale. Kwa hiyo wamemkamata Esther, wamemkamata na yule mama. Kwa ufupi taarifa nilizozipata ndio hizo kutoka kwa babu yake na Esther, babu yake kizaa mama, ndio taarifa alizonipatia. Asanteni sana kwa maombi yenu, tunamshukuru Mungu. Ngoja tuendelee sasa kusikia yatakayojiri, nitawajuza. Asanteni sana wamama wenzangu, mbarikiwe.